Songa mbele ni kuwa baadhi ya wabunge sasa wanamtaka Rais William Ruto kumteua Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki kuwa naibu wake baada ya naibu wake wa sasa Rigathi Gachagua kubanduliwa. Wabunge hao kutoka eneo la Mashariki mwa Mlima Kenya na wenzao wa upinzani wamethibitisha kuwa Gachagua atatimuliwa wiki 2 zijazo, wakifichua kuwa hoja ya kumbandua kwake tayari imefikishwa kwa Spika wa Bunge la Kitaifa tayari kujadiliwa siku ya Jumanne.
Wakati tutafanya hiyo impeachment na ikipita, hicho kiti kilikuwa na mwenyewe. Si mnajua hivyo? Hiyo kiti ilikuwa ya Professor Kithure Kindiki. We have no doubt whatsoever that Professor will deliver. Na Professor atasaidia rais wetu William Samoei Ruto kufanya kazi yake.
Unajua Kindiki ananga maneno ya ukabila. Sasa yule akisimama kila siku lulili lulili andũ a nyumba lulili andũ a nyumba. Huwezi kuwa mtu ambaye ni kiongozi lakini unataka kuongoza kabila moja. Lazima ukuwe kiongozi wa Kenya mzima. Wa Kenya mzima.
We want a president, a deputy president for Kenya, not a deputy president for one region.
Na nimeweka sahihi. Na najua wajumbe wote wa Tharaka Nithi wameweka sahihi. Wote wa Meru wameweka sahihi. Hata Embu wameweka sahihi. Hata Nyeri wameweka sahihi. Kwa hivyo sio sisi peke yetu.
We have to solve the problem. We have to do what? Solve the problem.
Unajua ule mtu alikuwa nyumbani kwake anasema fisi inakuja, fisi inakuja. Mara ngapi alisema? Mara 5 mpaka watu wakachoka, wakienda hakuna fisi. Mara ya mwisho fisi ilikuja akalia, hakuna mtu alikuja, si ndio? So mtu kama ameitisha impeachment, kama ni mtoto ameitisha wembe, apatiwe.
Mtazamaji na